Asilimia 85 ya wananchi wa Mbeya vijijini shughuli yetu ni kilimo, na kwenye hili eneo la kilimo naomba nitoe tafsiri fasaha ya mambo makubwa uliyoyafanya. Kwanza kabisa, mpaka saizi jumla ya wananchi 110,000 wamesajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku katika maana ya kupokea pembejeo za kilimo, mbolea pamoja na mbegu. Wananchi hao wamenufaika kupitia ruzuku ambayo umeitoa wewe, Mheshimiwa mgombea wa urais. Pamoja na hilo, nataka nikwambie Mbeya vijijini sisi tunazalisha mpaka saizi mahitaji yetu ni 200,000 za chakula, lakini uzalishaji wetu mpaka saizi ni 600,000. Tunazalisha access ya tani 400,000, na haya yote ni uwezeshaji wa yale uliyoyafanya wewe, na ndiyo maana kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 4 ambayo umeisimamia wewe, tunakushukuru sana. Na hawa wana Mbeya vijijini, mimi kama mwakilishi wao wamenituma nikwambie kwamba Oktoba tutawashangaza.
Katika kilimo umefanya jambo kubwa sana, taeleza mengine tunapoendelea, lakini niseme kuhusu zao la pareto. Zao la pareto liliingia katika nchi hii mwaka 1963, lilikwenda baadaye mwaka 73, baadaye likafifia, lakini limerudi tena. Jitihada uliiweka katika zao la pareto, ruzuku uliotoa, mbolea uliotoa, leo hii duniani Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa pareto baada ya Australia, na hilo limepatikana ndani ya miaka 3 hii iliyopita. Nani kama Samia? Nani kama Samia?
Ombi langu kwa wakulima ni kuendelea kujisajili, kuendelea kujisajili kwa sababu bado uwezo wetu wa kutoa ruzuku zaidi upo. Naomba wakulima wajisajili, watunze namba zao za siri zile ambazo mnapewa baada ya kujisajili. Lakini jengine, mbolea ya ruzuku tunayoitoa, pembejeo tunazoleta za ruzuku na mbegu, si kwa ajili ya kuuzwa. Msishirikiane na waovu kuziuza. Tunatoa hizi, serikali inabeba gharama kwa ajili ya Watanzania wazalishe mazao ya chakula na ya biashara ili tuendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, endeleeni kujisajili na mtunze namba zenu za siri, msishirikiane na waovu kwenye kuuza vitu vinavyotoka kwa ruzuku. Wakulima oye!